We Bakija, mi na hamu ya supu ya kongolo la kiboko. Hebu amka.
Tena niache hata futari haijashuka miguuni, nataka nitoke niende wapi? Unaulizia supu ya kongolo la kiboko, upajui mbugani? Si uende huko. Kuna simba, chui wanauza mamalishe huko, si uende wakuuzie. Mimi natolea wapi?
We mbona majibu yako mabaya hivyo? Nani fatie sasa?
Israeli, mtume arudi aondoke na roho yako. Nimeshawachoka. Mimba kama sanduku la pressure. Ushakunywa wapi wewe supu ya kongolo la kiboko? Kwa taarifa fupi tu, sitoki. Sawa wewe tumbo mvimbo.
Mi tumbo mvimbo? Yaani mwanao unamuita mvimbo? Kwani baba K?
Mwanae nani? Yaani mimi baba yake huyo Jan Dushman. Mimi ndo baba yake. Mwambie akatafute baba yake, atakuja siku apate hamu ya macho, mnipike supu humu ndani mnibakize kipofu. Ndo furaha yenu.
Mwanangu Jan Dushman.
Unauliza unaguna.
Aha, ngoja. Naenda kukushtaki unamtesa mkeo.
Nenda. Tena kuombea upate ajali, lakini kile nikikuombea ajali upati. Yaani naomba upate usagike kabisa. Shenzi.
A few moments later.
Polisi. Mume wangu ananitesa sana. Ananipiga na hii hali yangu. Ananipa pressure na nyima kula. Kweli polisi.
Na ameanza lini?
Yaani ni tangu anipe mimba. Ila kwa sasa hivi nimechoka, sheria ingilie kati, nateseka sana polisi. Oh.
Ah. Inasikitisha sana kwa kweli. Afande Jebu, hebu chukua defender tuondoke.
A few moments later.
Hivi kwa nini sikuanza kujenga msituni? Yaani huu muda kaondoka chatu anajifaidia huko huko. Hawambakizi hata wigi.
Nimechoka.
Ulitoka na kugonga na hicho kichwa kama lungu la Masai limekatika mshikio, tena uje bila kunipa stress. Leo nilivyokuwa na hizi hasira na wachemshia maji na kubandua ngozi we na mwanao kama kuku.
Karibuni. Karibuni.
Habari yako? Sisi hapa ni
kina nani? Dawati la wanawake. Nisikilizeni nyie kina baba. Huyu mwanamke kashaniletea stress nyingi. Sitaki zingine. Sijamtuma kokote wala nini. Nyie kawafuata ili iweje?
Sisi ni polisi kutoka kituo cha kati na tuko hapa kwa ajili ya mahojiano.
Kumbe polisi. Karibuni waheshimiwa. Kuna nini?
Unamfanyia ukatili mkeo. Kwa hiyo tuko hapa kwa mahojiano. Tusipokuelewa tunaondoka na wewe.
Mmemuuliza ni kipi kimemfanya aje ashitaki?
Uzuri mwenyewe yupo. Binti, ukatili gani amekufanyia?
Nimemwambia mwanae ana hamu ya supu ya kongolo la kiboko, anifatie. Kanitukana matusi ya nguoni afande ukuwepo. Yaani jana kidogo anchome kisu. Kisa sikio lilikuwa inaniwasha. Pamba zote nimechokorona na vijiti vyote. Mwanangu akaniambia, mama, utaharibu ngome za masikio yako. Mwambie baba akatafute sharubu la simba ndo linafaa. Nikamwambia, aliruka kama sio mwanaume.
Kwa hiyo hiyo ndo shida kumbe.
Askari, kabla hatujafika mbali, vaa viatu vyangu, halafu jielezee mwenyewe kinafsi nafsini. Maana najua majibu yanafanana.
Sasa hapo
Afande, kwanza samahanini. Haya ni matatizo yangu mwenyewe. Ningekuwa ni wa kumnyonga au ningekuwa nishamnyonga kitambo huko. Alishanituma paka bomu Urusi aje anuse tu, kwa hiyo kuweza.
Sasa dada, kwa kuwa umeshaandikisha maelekezo na pia tunaomba sisi tuondoke, tutakupigia simu kesho, tutamfuata mtuhumiwa.
Kwa hiyo muondoki naye?
Tutamfuata kesho. Sisi tunaona tuondoke.
Sawa afande, poleni jamani, karibu, karibu tena. Umeona mambo yako? Umeenda kumsumbua askari wa watu, sasa hivi anajiona nyumbu.
Nani nyumbu?
Abe?
Nani nyumbu?
Kumbe ulikuwa ni mimi, yani mimi hapa.
Afande Jebu, mchukue tukapige naye stori kidogo.
Shogangu, mimi nilifanya kazi ya ukopa na kutupa line, maana wanapiga simu kama mimi na usingizi wao bila kuniona hawalali. Paulina rafiki yangu, we ni katili, minge kutoa roho. Katarina, ubahiri wako peleke kwa usinivuruge na wewe. Ni sawa, ila na wewe ndio uache utapeli, watakuloga. Nani tena? Karibu. Muone mapigo yake mbona anavyoenda mbio, watakuja kuue. Wewe kausha.
Habari gani?
Ni salama. Makubwa leo ex amekumbuka matapishi.
Ni hao.
Karibu.
Asante. Ndugu Paulina Lameki Madirisha, unatuhumiwa kukopa 200,000 kwenye application ya mikopo hewani na ukazima simu. Hivyo unahitajika kunipa hela yangu niondoke.
Yesu na Maria, neno lolitaja talijalala. Wewe hebu tulia hapo, huna mudu. Ehe, kwa hiyo
Mlio wa kuku, lipa niondoke kwa hiari yako. Ukishindwa natoa by force. Leo nipo kishari. Bora angekopa mwingine siye mjua, lakini sio jambazi mchemsho. Kuto nafakamia mipombe, ngono, uchawi. Tena ulivyokuwa mkavu kwenye kudanga sijai kukuona hata siku moja ukaba na kupalia. Ukaomba maji ukapumzika, na utakuja kufia kitandani jicho limeangalia komwe. Unakufa msambamba umesambaa na utafika motoni watakuchoma na majani mabichi. Nipe hela kampuni.
Nikupe hela kampuni umeniwekesha. Kujifanya unanijua sana, kuja mpaka kwangu. Mapenzi yetu yaliyopita na mikopo yameingilianaje? Na sijui hata umepataje kazi jamani, bwana ungezaliwa mbwa maana unazurura sana. Ndio maana tumeachana, umenikaisa na mimi mama yako.
Mama yangu angekuwa wewe ningekuwa nikajitambua, ningekulia mbali. Nile ningekuwa mara mbili, ningekuwa na kukunyonga ukafa mkufo. Mama gani kwanza, ningeshangaa umeua ndugu zangu wangapi, na wewe ulivyokuwa na roho ngumu unatoa mimba popote, hata klabu. Haya, ungenizaa si bahati hiyo. Ningeletwa kuja kukumaliza ili usiendelee kumaliza viumbe wengine. Hivi Paulina, kwanza wajua maana ya Paulina kwenye nchi zingine? Maana yake sasa, China, Paulina ni mavi ya nguruwe. Jamaika ni bangi ya mavi ya mlevi yaliyokauka zaidi ya siku 3. Japani, Paulina ni kisu cha kuulia wasaliti. Tanzania sasa ndo wewe kifaa cha kuulia vijana wenye tui lilozidi hisia. Kaone kalivyonyooka kwa kupakatwa na wanaume zaidi ya 4 kwenye tendo. Si makaburini, si mijumbani, una collaborate tu hata kama wenzako hawapo online. Na tangu ukope kampuni imeyumba, sikuambia tena aliokopa, na usije ukajaribu kunipazia sauti nilikuwa nakudai. Uko wenu mzima wazuri maumbo kama amepulizwa. Wewe sasa mwenye shepu leo ukaba koo, shepu kama udi umewashwa ukaisha. Na mama yako akwambie vizuri alikutoa wapi?
Paulina, mi naomba niondoke nilikuwepo.
We naye shahidi, tuliza mshono hapo. Alafu mbona unaongea hivyo, una shepu kweli? We sema ukweli, unayo huna?
Ninako.
Haya, kwa nini kumshauri mwenzako alipe deni?
Yesu, mimi nilimwambia kabisa Paulina, Paulina ukopa sio vizuri. Paulina lipa, lakini hakunisikia. Aliniambia.
Ila hauelewagi. Ubishi ushachagua hiyo moja ya maisha yako. Ona bishaga mpaka kuokoka. Mara wiki hii uenda kanisani, wiki ijayo unasikia mpiga kinanda kapotea kwenye mazingira kutatanisha. Mara wiki ijayo kwaya kanisani napiga haina drums, kumbe ushashanduka na mpiga ngoma unagawia tu kila wiki. We mtandao wako hauna kikomo, ni unlimited. Utalipa hela yangu au niendelee kutafuta change au na hela kamili?
Na hela kamili. Paulina shoga yangu mpe hela yake aondoke, mimi niondoke.
Unapenda kuondoka eh? Utakuja kufa mapema, shauri yako kione tumbo. Kimeshashiba ndizi mshale, baadaye kimshauri mwenzake aache udangaji, ndo kwanza kinachekelea.
Lakini mimi nilimwambia.
Unampazia nani sauti na wewe? Nipeni hela yangu sasa, naingia upya tufanye kama hatujaonana. Hodi.
Karibu nakuja kuletea huko huko.
Ushajua unaongea na nani?
Ndiyo, mtu wa mikopo hewani nakuja.
Haya, leta hela niondoke. Kwa nilichokupa ukopi tena?
Tunaleta.
Nyie mtavunja vitu, mimi siongei tena.
Analeta. Paulina kimbia.
Kwani mnaleta au mnakimbizana?